Waheshimiwa wabunge, kuna tangazo. Naomba kuwatangazia waheshimiwa wabunge kwamba benki ya NMB imeandaa iftar maalum kwa ajili ya waheshimiwa wabunge na watumishi wa bunge. Iftar hii itafanyika katika viwanja vya bunge kesho siku ya Alhamisi tarehe 4 kuanzia 12:30. Waheshimiwa wabunge na watumishi wote mnaalikwa katika iftar hiyo. Mheshimiwa Ndaisaba, jiandae Salome.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi nami kuchangia hotuba ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni rais ambaye amejipambanua vizuri kwa Watanzania. Ni rais ambaye ameonyesha kiu ya kutibu matatizo ya Watanzania, na mahali popote unapokwenda unapotaja mama, kabla hujaendelea Watanzania wanamalizia vichwani Samia. Ni kwa namna ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameonyesha nia, uthubutu na ari kubwa ya kutatua matatizo ya Watanzania. Ndiyo maana Mheshimiwa Naibu Spika, Watanzania wanampenda Mama Samia na Watanzania wa Ngara wanampenda sana Mama Samia kwa sababu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameonyesha mapenzi makubwa kwa Watanzania, hasa kupitia miradi mikubwa ya maendeleo anayoisukuma kwenye jimbo la Ngara na maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaenda kwenye mchango wangu halisi, nisiruke bila kumpongeza sana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa pamoja na naibu waziri mkuu na mawaziri wengine wote na manaibu waziri waliopo kwenye hii ofisi ya waziri mkuu. Hakika Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na hao wengine sijawataja, Jenista Mhagama naye yuko mule mule na wengine, hakika ni miongoni mwa viongozi ambao nchi hii wametafsiri vizuri matakwa na maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania. Na sasa viongozi hawa wakiongozwa na Mheshimiwa Majaliwa wanatekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi, wanasimamia vizuri shughuli za serikali. Hakika tunawapongeza sana. Chukueni maua yenu live live hapa hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nielekeze mchango wangu kwanza kabisa kwenye eneo la kuwezesha wanafunzi wa elimu ya juu hapa nchini. Dhamira ya HESLB, Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa ni kuhakikisha Watanzania wengi wanaweza kusoma elimu ya vyuo vikuu na elimu ya vyuo vya kati. Tunaipongeza serikali kwa kazi kubwa ambayo imeifanya kuhakikisha inatoa mikopo pamoja na kuongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kundi la Watanzania kama ambavyo ipo kwenye school dropout kwa maana ya ngazi za chini, hivyo hivyo na vyuo vikuu sasa hivi kuna university dropout. Nataka nikwambie Mheshimiwa Spika na bunge lako, Mheshimiwa Naibu Spika na bunge lako, hivi tunavyozungumza wabunge wengi wanafuatwa na wazazi pamoja na wanafunzi waliotoka vyuo vikuu wakienda kuombwa wabunge wasaidie kusomesha watu walioko vyuo vikuu. Ukiuliza ile habari unaambiwa mzazi mtoto alikosa mkopo. Baada ya kukosa mkopo, kuna wazazi wanaouza mifugo, mwenye ng'ombe anauza, mwenye kuezua nyumba anaezua, mwenye kuuza viwanja wanauza. Kwa bahati mbaya wazazi wengi hawatoboi miaka 3 au miaka 4. Wengi wanaishia katikati. Matokeo yake unakuta mwananchi wa kijijini ameuza mali yake, watoto hawajamaliza vyuo vikuu, wanarudi majumbani. Ninaomba kwa dhati ya moyo wangu kabisa, naiomba serikali, fanyeni uchunguzi wa haraka, wabaini wanafunzi ambao wamedrop vyuo vikuu, nendeni HESLB iwape mikopo hao watu warudi vyuo vikuu wamalizie. Lipo kundi kubwa, mpaka jana mimi nyumbani kwangu wamekuja wazazi zaidi ya 6, wote watoto wameshindwa kumalizia vyuo vikuu Sababu wamekosa mikopo. Na hii ni kero kubwa kwa wabunge wengi, kwa sababu wazazi wale wanahisi sisi wabunge tuna mifuko, tunaweza tukachukua fedha ya kuweza kuwasaidia watoto wao wakamaliza vyuo vikuu. Sasa kundi hili Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba lihudumiwe, litafutwe, linajulikana. Mtu anaandika barua kwamba anaacha kwenda kuendelea na chuo kwa sababu amekosa ada, anarudi nyumbani anakaa mwaka mzima. Vyuo vikuu wanazo taarifa, serikali ifanye mawasiliano, chukueni takwimu za hawa Tanzania, wasaidieni wapate mikopo, waende wakamalizie vyuo vikuu. Ninaomba hili jambo mlipe kipaumbele kwa sababu watu wanalalamika na kuna kundi huko limeachwa. Ninaomba Watanzania hawa waweze kusaidiwa. Eneo la pili, kwa sababu hotuba ya bajeti ya Waziri Mkuu inakuwa na mawanda mapana, naomba niongelee eneo la miundombinu, hasa upande wa miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi ni miongoni mwa Watanzania ambao wamewahi kupewa ahadi sugu ya muda mrefu ya kujengwa kwa barabara kwa kiwango cha lami, na hii naibu waziri anaifahamu hapa, ameshakwenda mpaka kaahidi wananchi wa Rulenge. Hii ni barabara ya kutoka Murugarama kwenda mpaka Rulenge, kutoka Rulenge mpaka Tembo Nikeli, kutoka Rulenge mpaka Kumbuga, Murusagamba na Nyakahura. Barabara ina urefu wa kilomita 114. Kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii kama haijengwi, hata ule mgodi wa Tembo Nikeli hauwezi kuanza, hauwezi kufanya kazi. Watanzania wote wanafahamu ni kwa kiasi gani tunatarajia mgodi wa Tembo Nikeli ulete fedha nyingi kwenye nchi, lakini kwa bahati mbaya kama hakuna barabara ya lami, ile nikeli haiwezi kuchimbwa. Na hivi tunavyozungumza kuna mitambo imeshindwa kupita kuelekea Tembo Nikeli ili wawekezaji waendelee kuwekeza na kujenga ule mgodi kwa sababu hakuna barabara ya lami. Ninatambua juhudi nyingi ambazo tumeshazifanya. Ninakumbuka engagement ambazo nimeshazifanya na wizara mbalimbali zinazohusika. Ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, nawaomba hakikisha fedha yote imeingia kwenye bajeti hii. Sijawahi kukamata shilingi, lakini kwa hili, kwa sababu wananchi wangu wameahidiwa mwaka 95, wameahidiwa mwaka 2000, 2005 mpaka 2010, 2020, mpaka mimi naingia, tumeahidi na mawaziri wote wameahidi.
Taarifa, taarifa, taarifa,
Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa,
Taarifa.
taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe msemaji ni kwamba ile barabara ikijengwa kwenda kwenye machimbo hayo ya nikel itajenga barabara nyingi kutokana na faida ambayo itapatikana kwenye biashara ya nikel.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
yaani ndugu yangu natamani wangekuwa na ruhusu bungeni kuja na soda na Pepsi, ningekupatia Pepsi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeipokea hiyo taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba barabara hii itendewe haki na bajeti ingie ili barabara hii isaidie barabara nyingine za Watanzania. Eneo lingine kwa upande wa miundombinu inasikitisha sana ni eneo la miundombinu ya umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilifika Ngara, Rulenge, eneo la Bigombo na kuanza kujenga mradi wa skimu ya umwagiliaji ya Bigombo zaidi ya miaka 9 iliyopita, na kwa bahati mbaya wale watu sijui hela waliitafunia barabarani wakati wanakuja kumalizia ujenzi, ile skimu ilitelekezwa mpaka leo kwa miaka 9 iliyopita. Nimefanya engagement na serikali, nimewaomba, sasa naomba niwakumbushe, sasa hivi haiwezekani mimi nikapiga kura ya ndio kama ile skimu ya Bigombo fedha yake haijaingizwa kwenye budget, kwa sababu tumewadanganya wananchi vya kutosha, tumewaahidi wananchi vya kutosha. Muda umefika wa kwenda kukamilisha skimu ya umwagiliaji ya Bigombo. Ninaomba wahusika, tengeni fedha, twende tuwapatie haki wananchi. Na kwa bahati mbaya wabunge wengi wanajua ile miradi haikuwa Ngara tu, maeneo mengi sio ni nini kilitokea, ilitelekezwa, na wakati mwafaka wa kwenda kukamilisha miradi hiyo umefika. Ninaomba bajeti iingizwe ili twende tukakamilishe ujenzi wa miundombinu hiyo. Lakini eneo lingine ni eneo la kilimo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wananchi wa jimbo la Ngara wamelima mazao mengi ikiwemo mazao ya mahindi. Hivi karibuni tumevuna zaidi ya metriki tani 100,000, na kwa bahati mbaya bei ya mahindi imeshuka kilo moja shilingi 200 ya mahindi. Nashukuru baada ya kupaza sauti, serikali imewatuma NFRA kwenda kufanya Tathmini ili waanze kununua yale mahindi kwa bei elekezi ya serikali. Lakini tathmini ya nini wakati unakwenda sokoni unakuta mzigo wa mahindi umejaa? Si uje na pesa, anza kununua, pakiza mifuso, leta Dodoma, tunza kwenye magara ya serikali. Au siwaelewi, kwa sababu mahindi yapo ya kutosha zaidi ya metric tani 100,000. Kwa unyenyekevu mkubwa naomba niombe serikali, anza kununua. Utafiti huu wakati unayaona unatafiti nini? Unataka kugundue kitu gani zaidi ya mahindi yaliyoko sokoni? Ninaomba serikali anza kununua. Watumieni fedha wale maafisa wanaofanya utafiti huko Ngara, waanze kununua mahindi hayo ili tuweze kuokoa wakulima ambao wanauza mahindi kwa bei ya chini. Eneo lingine,
Asante Mheshimiwa.
nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.